Kidogo hivi punde tutaungana na James Range aliyepo katika visiwa vya Zanzibar ili kuweza kuona hasa na kutambua kwa kina kulikoni na hatua hii ya taharuki na kuimarisha kwa usalama, hasa nini ambacho kimepelekea kuwepo kwa hali hii, licha ya kuwa taarifa za mwanzo zinaarifu hii hasa inafuatia na kutangaza matokeo kulikofanywa na kiongozi wa chama cha wananchi CUF, katibu mkuu wa chama hicho ambaye pia ni mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya chama hicho, lakini pia akiwa anawakilisha Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA katika visiwa vya Zanzibar. Yeye anasema amepata matokeo rasmi kupitia mawakala na wasimamizi wa chama hicho ambao walikuwa wakipokea takwimu za kituo kimoja hadi kwenda kituo kingine. Lakini sheria ya uchaguzi inasema ni tume pekee ya uchaguzi visiwani Zanzibar ambayo ina mamlaka na ithibati kisheria ya kuweza kumthibitisha mgombeaji katika nafasi ya urais. Matokeo kama hayo yamekuwa pia yakiendelea kuzungumzwa katika kurasa mbalimbali za kijamii na pia yamekuwa yakiendelea kutumwa kwa baadhi ya wananchi wakisambaza katika kurasa zao binafsi kupitia jumbe za WhatsApp na pia Instagram, wakiendelea kusambaza matokeo haya ambayo baadaye yatathibitishwa na tume kama utaratibu ambavyo unaonekana. Na sina shaka vyama pia navyo vimeendelea kuyahakiki matokeo hayo kupitia wasimamizi ambao walipewa dhamana hiyo ya kuhakikisha usalama wa kura zao unadhibitiwa kuanzia hatua ya mwanzo ya kuhesabu, hatimaye kujumlisha matokeo na pia kumpata mshindi katika maeneo mbalimbali ya uchaguzi hapa nchini. Irene.
Naam. Ni taarifa hizo ambazo si nzuri sana kwa maana ya amani na kile ambacho kinatokea, lakini mwanahabari mwenzetu James Range akiwa huko kisiwani Zanzibar atakuwa anatuandalia vyema taarifa hii ili aweze kutujuza ikiwa Zanzibar ni moja kati ya maeneo ambayo hasa utalii umekuwa kivutio kikubwa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Endapo hali kama hii huenda kidogo ikabadilisha taswira na mtazamo wa wale wageni ambao watakuwa wapo katika eneo hilo.
Ni mapema sana kulitazama hili, lakini sina shaka vyombo vya dola na usimamizi wa sheria na utawala wa sheria katika visiwa hivyo watakuwa wanahakikisha hata yale maeneo ambayo wako watalii hao amani inadhibitiwa. Lakini pia kama ilivyokuwa jana, leo pia mji na maeneo mengi bado ni meupe na watu wengi bado wamekuwa na wamechukua tahadhari. Kwa kweli si kwamba wana hofu, wamechukua tahadhari. Wakati mwingine wanasema kunguru mwoga huwa na nani Huficha mbawa.
Mwoga huficha mbawa zake.
Kwa hiyo wengi watakuwa wameficha mbawa leo wakihofia unaweza ukatoka ukapigwa ubawa ukakatika. James Range, habari za asubuhi.
Habari za muda huu nzuri kabisa, Yahya Mohamed Kimaro pamoja na Irene Kirenga katika studio zetu hapo jijini Dar es Salaam. Hapa Unguja hali kidogo si shwari, taharuki, mtafaruku umetokea takribani muda kama wa saa moja hivi iliyopita, na mji huu kusababisha barabara kadhaa kufungwa, ikiwa ni pamoja na barabara ya Darajani ambayo ndio barabara ambayo unaweza kusema inakuwa na shughuli nyingi hapa Unguja. Imefungwa barabara hiyo kwa sasa, lakini barabara inayoingia hoteli ya Bwawani nayo imezuiwa kuingia magari. Kama unavyofahamu kwamba barabara hii ya Bwawani ndio huku ndipo shughuli za ZEC zinafanyika. Kwa hivyo vikosi vya ulinzi vimechukua nafasi ya doria katika eneo hili, lakini hii ni barabara ya Darajani. Kama unavyoona kibao hicho kimeandikwa barabara imefungwa, maanake hakuna njia eneo hilo. Kwa hivyo basi hali hapa kidogo imebadilika, mabomu ya machozi yamepigwa kwa wingi, lakini ofisi za chama cha wananchi CUF maeneo ya Mtendeni zimezingirwa na vikosi vya ulinzi. Hapa ni katika eneo la hoteli ya Bwawani ambapo ni njia kuu ya kuingilia hapa ndani. Kwa hivyo kwa sasa hivi kidogo hali ni ngumu, ni vigumu sana kwa mtu ambaye hana kitambulisho au hatambuliki kuingia hapa. Maeneo mengi hapa Unguja ukiangalia hali ni barabara ni nyeupe tupu kabisa, hasa kwenye maeneo ambayo ni watu wengi. Hii ni eneo la Mlandege ambalo shughuli nyingi za kibiashara na shughuli za binadamu zinafanyika katika eneo hili, lakini leo ni patupu na doria za polisi. Kama unavyoona magari hayo yameegeshwa pembezoni mwa barabara hii, lakini pale mwisho kwenye eneo hilo ambalo unaliona mtazamaji kwenye runinga yako kuna maskani ya CUF. Kwa hivyo hapo utaona kwamba wanajeshi na polisi pamoja na wale JKU wamechukua nafasi yao, wanalinda doria eneo hilo. Na hizi ni ofisi za CUF ziko maeneo haya, eneo la Mtendeni.
Hapo pia na wananchi wa eneo hilo pia wanahama maeneo haya, wanaondoka kukwepa kadhia ambayo imekwisha wakumba ya kupigwa mabomu ya machozi asubuhi asubuhi. Unaona wabeba mizigo yao wanahama maeneo haya. Vikosi vya polisi pamoja na vikosi vya kuzuia ghasia vimechukua nafasi. Hapa ni maeneo ya Mlandege hapa. Yaya, kama unaona. Naam.
Labda pengine tunaziona picha hizo, lakini nawe pia tunakuona upo katika kichaka, katika sehemu ya kijani kijani, nao pia umejificha ama ni eneo tuliko hivyo hapo ulipo?
Sio kujificha. Picha hizi ni katika maeneo ya katikati ya mji, na hapo hawaruhusu sasa hivi kazi shughuli yoyote. Kwa hata mimi labda ningesimama eneo hilo wangeweza kunitia lupango. Kwa hivyo kidogo vikosi vya ulinzi vimekuwa na usalama, vimekuwa na utaratibu tofauti wa kulinda maeneo haya. Angalia, hao ni baadhi ya watu tu ambao walikuwa wakikatisha eneo hilo wakajikuta wanatiwa mikononi mwa polisi na wanapandishwa kwenye gari wanaondoka. Kwa hivyo hawataki kuona watu wakikatisha katisha katika mitaa ambayo barabara zimefungwa. Hapa sisi tuko katika eneo la Bwawani ambalo ndio tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC inafanya shughuli zake, kwa maana kwamba inatoa matokeo ya urais. Hii imetokana na muda mchache nyuma ya tukio hili kutokea, mmoja wa wagombea urais wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad alikutana na waandishi wa habari na akajaribu kutoa tathmini yake kwa mujibu ambavyo wao kama CUF wamefuatilia zoezi la uchaguzi na kuona matokeo ambayo wameyapata. Hivyo basi baada ya mkutano huo ndio hali hii ikajitokeza. Wananchi wote ambao walikuwa katika shamra shamra, hasa eneo la Darajani, eneo ambalo lina eneo maarufu la Mji Mkongwe, jimbo la Malindi, shughuli ikawa sio shughuli tena. Mabomu ya machozi, polisi wakaanza kukimbiza watu, kuwakamata na wengine kukimbia katika maeneo hayo. Kwa hivyo hivi unavyoona ni kwamba wanasema kunguru mwoga ukimbiza ubawa wake. Eneo hilo limezuiwa, kwa hivyo sio salama tena kwa sisi kwenda kusimama na kufanya mahojiano haya ambayo sasa hivi tunayafanya Yahya.
Na baadhi ya picha ambazo zimerekodiwa mapema zinaonyesha baadhi ya watu wakitembea, lakini wengine wakiwa wanakamatwa. Labda amejaribu kutafiti na kujua wanatumia pengine vigezo gani kukamata baadhi ya watu na wengine kubaki wakitembea, au kuna namna yoyote pengine ya kujibizana kati ya wasimamizi wa usalama na wananchi kumejitokeza na kupelekea hali hiyo. Pakoje James?
Unguja iko tofauti kidogo na maeneo mengine, au tuseme visiwani huku pako tofauti na maeneo mengine. Maeneo ambayo ukiangalia hata polisi wanafanya doria ni maeneo ambayo kwa kiasi kikubwa yana wafuasi wengi wa chama cha wananchi CUF, kama nilivyokutajia maeneo yale ya Mlandege, maeneo ya Mtendeni, maeneo ya Darajani. Haya ni maeneo ambayo mara zote katika chaguzi zote hapa visiwani Zanzibar maeneo haya hugubikwa na shamra shamra na wafuasi wa CUF. CUF tangu asubuhi wako katika eneo la Darajani ambapo wanasherehekea ushindi. Ushindi wa nini? Wao wanafahamu, kwa sababu wao ndio wanasema wanasherehekea ushindi kwamba wameshapata ushindi, lakini matokeo yaliyotangazwa urais hapo jana na mwenyekiti wa tume ya ZEC Jecha Salum Jecha yanaonyesha kwamba CUF wameshinda katika eneo hili la Darajani, matokeo ya urais, lakini uwakilishi na ubunge. Licha kwamba matokeo ya ubunge bado hayajawa rasmi, lakini tayari wananchi walishaingia barabarani na kuanza kusherehekea. Sasa inawezekana wanasherehekea ushindi wa eneo hilo tu la Darajani au eneo hilo la jimbo la Malindi, lakini polisi ndio wamefika na wamekwisha wasambaratisha na wamefunga barabara hiyo. Maanake shughuli zote ambazo zinafanyika katika eneo la Darajani, maduka yamefungwa. Hiyo ndio shughuli ilikuwa asubuhi mapema tu wameingia barabarani. Kama unavyoona eneo hilo lina picha nyingi za wagombea wa CUF, limepambwa na bendera za rangi za CUF na bendera za CUF pia, pamoja na zile ambazo zinaunda Ukawa. Kwa mara ya kwanza unaona bendera za Chadema pia zipo katika eneo hilo la Darajani. Kwa hivyo hii ni shamra shamra ya mapema. Baada ya hapo ikafuatia na press conference ambayo iliitishwa na Maalim Seif Sharif Hamad. Kisha ndio hicho ambacho tumekuja kukuonyesha vikosi vya polisi.
Na labda James, kabla ya kwenda
Naam, vikosi vya polisi vikaingia barabarani na shughuli ndio ikawa hiyo. Naam.
Labda kabla kwenda Mwanza kuwasikiza wenzetu pia ambako kunaarifiwa kuwepo na vitendo vya ghasia kwa baadhi ya wananchi, lakini pia baadaye kidogo tutamsikiza Philip Cyprian.